Tuangazie taarifa za biashara ambapo soko la hisa za kahawa na kampuni nyingine za kibinafsi za udalali zitapewa leseni kunadi majani chai ya humu nchini katika muda wa mwezi mmoja ujao iwapo kampuni ya udalali ya majani chai ya Mombasa haitaanzisha mfumo wa kielektroniki ya biashara. Waziri wa Kilimo Peter Munya alisema kuwa hili pamoja na uchaguzi wa wakurugenzi wa kampuni za viwanda vya majani chai utakaofanyika mwezi Machi mwaka huu ni sehemu ya awamu ya kwanza ya utekelezaji wa sheria mpya kuhusu majani chai.
Wakulima wa mashamba madogo madogo ya majani chai kote nchini watakuwa na fursa ya kuwachagua wakurugenzi wapya wa viwanda kuanzia tarehe 14 mwezi Machi mwaka huu. Kamati ya uchaguzi inayojumuisha maafisa wa halmashauri ya kilimo na chakula, mawaziri wa kilimo katika kaunti, mameneja wa viwanda na makamishna wa kaunti itasimamia uchaguzi huo.
The unit manager will publish the voter register, which consists of people who supply tea, who have numbers. Will publish it, and a copy will be provided in all the tea buying centers for farmers to peruse to be sure that their names are included there for purposes of voting.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kitui inalenga zaidi ya wafugaji 10,000 wa nyuki, mizinga 150,000 ya nyuki na zaidi ya vyama vitano vya ushirika kwenye mradi wa uzalishaji asali unaonuiwa kuimarisha uwezo na kiasi cha asali kinachozalishwa. Mshauri wa serikali ya kaunti ya Kitui kuhusu kuongeza thamani, Temi Mutia, alisema kuwa kaunti hiyo ni miongoni mwa maeneo yanayozalisha asali bora zaidi duniani.
You find there are very many beekeepers with hives with no bees, with no colonies. For example, we've got about 10,000 beekeepers right now in Kitui County, whom we know by name. We know the number of hives they have. Cumulatively, they have about 150,000.
Na hatimaye wanawake 59 wafanyabiashara kutoka mashirika 24 tofauti wamekamilisha mafunzo ya siku 3 kwa njia ya video kuhusu kujumuisha teknolojia mpya katika biashara zao kupitia kwa kampuni ya Huawei.